Sana Bigger Heart kwa msaada wenu ambao mlitufadhili sisi. Tunashukuru sana.
Mtujalie tuje tena, mtugaie tena zawadi zenu na zetu, mtaambia zaidi huko, mwambie Matemwe hapa mtawajalia watoto haskuni na zawadi zao na watoto kuendelea kwa uwezo wenu, kwa rehema zake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kutujali ndugu zetu wa Bigger Heart Zanzibar, wamepita katika madrasa yetu. Kwa kweli wamewasaidia watoto mavazi. Kwa tunashukuru sana, ni jambo zuri, na tunaomba vile vile wawe kama chachu manake na wengineo vile vile watapoona hali kama hizi, basi ni vizuri kabisa kusaidia hususan watoto katika madrasa, katika shule vile. Kwa kweli ni jambo zuri, linapendeza, na msaada ni kitu ambacho nikasisitiza kwamba watu wasaidiane. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mimi naitwa Leila Yahya, mzaliwa Zanzibar, naishi UK Wales. Leo tuko hapa Kizimkazi katika project yetu tunayofanya Bigger Heart Zanzibar. Leo najaribu kuwafundisha watoto jinsi ya kuwa tahadhari na strangers au.
Ni nini Bigger Heart Zanzibar? Ni mioyo ya watu iliyoungana kwa ajili ya jamii. Ingawa hawana kitu, mali hawana, hilo haliwasumbui. Maana wajawa na utu na dhamira pana kuiwezesha jamii, kubeba yao mazito, walengwa kuwafariji, kwa ayuni watoto, kwa kila wanaohitaji.
Hello, this is Bigger Heart Zanzibar. I'm the founder, Nawal, and we're here in Kizimkazi village. Today we're in a house. There's three orphans here, Maimuna, Asha and Salum. Maimuna is 9, Asha is 4 and Salum is 12. We really need your help. We need sponsors, clothes, food, anything to help the children.
Ni wapi ilipoanza Bigger Heart Zanzibar? Ilikuwa kama ndoto kwa mwanangu kuniuliza swali, hivi wale ni watoto? Mzazi wangu waonaje za uhali? Maisha yao mazito, rafiki zangu hawana vitu jamili, viatu vyao viwapi? Vipi kuhusu skuli? Kwani wanaishi vipi? Aliuliza Nawal.
Maimuna na Asha, unaona maisha vipi? Ngumu? Na Salum, maisha
Si mazuri, magumu.
Tukusaidie vipi?
Elimu.
Elimu na dini? Na wewe matokeo wa kwanza?
Ya.
Hakusubiri jawabu, mwanangu kwa mapenzi kaamua. Uamuzi wa dhahabu mbele yangu, mwanangu akanambia, hawa wanaopata tabu, vipenzi vyangu, mimi nitawachangia, nitawapa vitu vyangu, leo nimejitolea, viatu na nguo zangu nitawapa, watavaa.
Children in need, let's take the lead, making a difference, lies in the green. We're in this together, let's work forever, working to care for our children in need. Throw down the dice to see where.
Hakuacha kutamka Nawal, ombi akanipatia. Moyo wangu nataka kwa yako hali, mzazi nawe changia. Chozi likanidondoka kwa jambo hili, Mungu kamshukuria. Imani yake mwanangu mengi imenifundisha, kwamba huu ulimwengu kuna utu na maisha. Aina hiyo ya pendo aloonesha ilinipa ujasiri wa kuendeleza mwendo aloanzisha. Ngoja sikuisubiri. Mungu hakuna cha kando, kanifikisha kuitimiza nadhiri kwa dhati ya yangu nafsi na uwezo wa kahari, kaanzisha taasisi Bigger Heart Zanzibar.
Lengo langu hasa kuweka smile, furaha, yani watoto wawe na furaha katika uso wao, wawe na idea nzuri kwenye kusoma na kujitahidi, wajue kwamba elimu ni ufunguo wa maisha.
Lengo letu Bigger Heart Zanzibar. Bigger Heart Zanzibar ina dhima ya kurejesha faraja. Haifanyi kwa fahari ili umma irejeshe zao tija, ila ni yao safari ya huruma kuziba panapotoja, lengo kutoa vya kheri, vidogo walivyo navyo, nyoyo kuzitia nuri kwa wao wahitajivyo. Husaidia watoto kwa kila hali wenye magonjwa ya moyo, kwani gonjwa hili zito lowakabili nasi ndo faraja yao, ili watimize ndoto na kuhimili yalo maumivu yao. Kutoa kwetu ni wito, hasa kwa haya maisha, kwa ya rahisi mazito Mungu katuafikisha.
Unaumwa nini? Unaumwa na moyo? Hebu nione wapi? Wapi nakuuma? Unaumwa na moyo? Oh, sasa natumia dawa. Eh? Nakuja hospitali kwa dawa.
Kutoa ni wetu moyo, ndiyo mapenzi na ndiyo maisha yetu. Japo mengi tufanyayo ili kuenzi haiba ya wenetu, mapungufu walonayo wetu vipenzi yataka faraja zetu, kurejesha tabasamu ambalo lilopotea. Huo ndo binadamu, jamii kuinyanyua.
Jamii kama kawaida nawaambia wajaribu sana kusaidia watoto wa nyumbani waliokuwa abroad, waje wakija hapa Zanzibar, japo hata box ya penseli, raba, kwa sababu watoto wanahitaji kitu kidogo tu kina put smile kwenye face yao. Kwa hiyo naomba yani wajitahidi, tujitahidi kwa sote yani.
Ombi letu Bigger Heart Zanzibar, kutoa ulicho nacho kwa dhamira njema, si kutupa, ni kupata. Kumpa asiye nacho kwa yako huruma, fungu lako utapata. Hivyo basi tuwe macho kujenga heshima kwa wale wanotafuta, tuwe sisi si wengine. Msaada tujaitoa, nyoyo zetu ziungane kuwapa nohitajia. Rudini tujenge kwetu, tupasitiri na kuyafuta machozi.
Hata kwa vidogo vyetu tuwe tayari kutoa pasi ajizi. Hawa wote ni wenetu, tuwasitiri, tuwaponyeshe majonzi. Waamini moyo wangu, pamoja tukiungana tutaliondoa wingu na mwezi tang'ara tena.
Thank you, Bigger heart Zanzibar. Thank you, Bigger. Thank you, Bigger heart Zanzibar. Thank you, Bigger heart Zanzibar.
Big Heart, Zanzibar.
Reveal a joyful face, and the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep strangling life on the